Miradi mitatu tu. Mradi wa kwanza, mradi wa ujenzi wa reli ya kati, ambao kwa tathmini yake unaweza ukagharimu approximately dola bilioni 15. Ziweke dola bilioni 15. Chukua mradi wa Stiegler's Gorge wa uzalishaji wa umeme ambao kama navyosema leo ukikohoa wawekezaji wanakuja. Tunataka kuweka hela za serikali dola bilioni 5, jumla 15 na 5 napata dola bilioni 20. Halafu chukua uboreshaji wa shirika la ndege kwa ujumla wake mpaka umalize karibia dola bilioni 1. Kwa hiyo unazungumzia dola bilioni 21. Sasa kama una bilioni 26 deni la taifa, ukijumlisha dola bilioni 21, maana unazungumzia dola bilioni 47. Ukomo wetu ni dola bilioni 45. Kwa vyovyote vile hii imebasti. Sasa kama inakwenda kubasti, manake nini? Manake tunakwenda kutokopesheka. Kama tusipokopesheka, ina maana gani kwa uchumi wetu? Kwa nini tunataka kung'ang'aniza kuchukua hela ya serikali? Na tumeanza kwenye reli tumeweka, kwenye ndege tumeweka, kwenye Stiegler's na kwenyewe tunakwenda. Mwisho wake itakuwa nini? Mheshimiwa Waziri, mimi nadhani hebu tufikirie upya hii thinking ya kwamba sekta binafsi tunaiandika kwenye makaratasi kwamba ndiyo itakayotekeleza mpango huu, lakini kimsingi kwa matendo yetu tumeiweka pembeni. Kwa nini tusiitumie? Awamu ya pili ya Mzee Mwinyi walianza kuiruhusu sekta binafsi na wakatengeneza mazingira. Inawezekana kuna mapungufu yake, lakini sekta binafsi ilianza kupata mwanya. Awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne. Mheshimiwa Waziri, awamu ya nne, Mheshimiwa Rais wa sasa Magufuli alikuwa waziri wa ujenzi. Wakati wake waliruhusu wakandarasi kutoka sekta binafsi wakachukua mikopo ya benki, wakaanzisha makampuni. Leo hii tunavyoongea, hawa watu mortgage zao zinauzwa. Na zinauzwa kwa nini? Wana madeni wanaidai serikali, lakini serikali imeamua kuanza kuchukua mkondo wa shughuli zake za ujenzi kutekelezwa na serikali yenyewe. Kwa hiyo hawa tuliowatengeneza kwa miaka yote tunawakosesha hewa sasa, they are starving the